إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله الذي شرع لنا لما لنا من الأحكام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى في سورة صف الآية رقم 10 إلى 11 بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ndugu zangu watukufu waumini, tukiwa bado tunaishi ndani ya mwezi wa Muharram, mwezi ambao tulizungumza hapo awali ndo mwezi ambao waliofanya hijra mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka Maka kuja Madina, na hijra hiyo ndo ilikuwa chachu ya kuweza kusimamisha sheria, muongozo na heshima ya kweli ya Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu. Sasa mara zote watukufu wa Islamu huwa tuambizana ni vema tukaanza au tukawa makini kuzitazama zile asbabu ambazo wenzetu walizifanya hata hatimaye wakafikia hapo walipofikia. Unapomuona mwenzio akiwa juu ya mti, usitamani wewe kwenda kule juu ya mti moja kwa moja. Kwanza jaribu kutamani njia gani zimemfikisha kakaa juu ya mti. Kwa njia zile sasa na wewe anza kuchukua hatua, zifuate njia zile, na wewe biidhnillahi tabaraka wa taala utafikia kule kule, kwani Allah anasema walan tajida lisunnatillahi tahwila au tabila katika aya nyingine. Kamwe kanuni ambazo Allah ameziweka hutoukuta ni zenye kubadilika wala kugeuka, na wewe zifuate njia zile zile, vyovyote iwavyo, fuata kanuni, basi usiwe na wasiwasi, utaweza kufanikiwa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kukamilisha lengo na madhumuni ya safari yake kwa kinywa kipana kabisa, hadithi ambaye atuelezea Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qalat, anasema Bi Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la hijrata ba'da fathi al-Makka illa walakin jihad wa niyya.
Alhadith muttafaqun alayhi. Hakuna tena kuhama baada ya fatuhu Maka, lakini jihadu nunia. Watukufu Islamu, hadithi hii iwapo Muislamu hatoichungulia kwa jicho la kuzingatia na kuelewa, basi atajikuta anaisoma na anaondoka kama alivyoisoma. Basi kilichotazamwa ni kwamba kilichofanya mazingira ya Maka na Madina na maeneo yaliyokuwa karibu kufikia hatua ile ambayo imefikiwa si jinginelo bali ni jitihada za watu katika njia ya shetani, wakaweza kufikia pale. Kwa hivyo kuminteni hali tuliyokuwa nayo, ni lazima vitu hivi vibakie katika maisha ya wanadamu, na kama vikiondoka basi ni wazi kwamba hatuwezi hata mara moja kuishi katika ardhi hii hali ya kuwa tunaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vyenyewe akaviashiria katika hadithi hii jihad, akasema na nia, na wakati mwingine muhanga, iza stunfirtum fanfiru, na mkitakiwa kutoka basi tokeni kwa maslahi ya dini, tokeni. Kwa hiyo wakati mwingine unalazimika kujitoa zaidi ya hapo ulipo kwa maslahi yale yale ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Haya ndo mazingira ambayo walifanya maadui wakafikia hapo walipofikia, na ndo jitihada ambayo Mtume sama ameionyesha. Allah tabaraka wa taala alikuwa na uwezo, hakuna haja ya sababu hizi. Basi moja kwa moja akaziteza nyoyo za watu kipindi hicho, wakalazimika pale pale watii sheria bila shuruti, hatimaye mambo yakae sawa. Lakini hapana, hili ni jambo ambalo Allah ameliweka na lina hekima maalum. Kwa hiyo zile sababu ndo kazipita Mtume salama mpaka fikia pale. Sasa wengi leo tuna dhana tofauti kufahamu jihadi. Ukitajiwa jihadi unafahamu moja tu haraka sana kwamba chukua upanga, chukua silaha, mpiga adui. La, si maana yake hiyo. Kupigana ni steji ya mwisho, na pale ambapo tayari wewe una nafasi ya kufanya, unaye nguvu hiyo. Lakini angalia Mtume salama anaondoka Maka kuja Madina, kipindi cha miaka 13 akiwa Maka. Haya, kampiga nani? Nani kampiga kwa silaha aina yote? La, lakini jihadi ilikuwepo na imefanyika kwa juhudi kubwa. Jihadi ambayo Waislamu tuelewane vyema, ni wewe maisha yako kuyatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali zako zote. Kwa hivyo kutumia elimu uliyokuwa nayo kwa maslahi ya la ilaha illallah ndio kitu kinachotakiwa. Kutumia mali ambayo wewe unayo, nguvu uliyokuwa unayo, hapa ndo penyewe. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa. Kuna watu wana mali, kafanya jitihada kubwa na wamesilimu kwa Uislamu. Tumepata faida kubwa ya mtu mwenyewe kujitoa kwa ajili ya Allah na mali kutumika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona kwa Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda. Kuna watu walikuwa na mabavu na nguvu, hawakuwa matajiri lakini walikuwa na nguvu na watemi katika miji yao. Jitihada ilifanyika, Omar kasilimu, Hamza kasilimu. Hapo sasa adui aseme nini? Watu wamejipanga wanakwenda, hakuna kupigana mpaka wamekuja zao Madina. Muhanga wa mtu kujitolea kwa ajili ya Allah kwa hali yoyote aliyokuwa nayo, kutoa mali yake, kutoa wakati wake, haya ndio yaliyofanyika na akaweza kufikia hapo alipofikia. Lakini haya yote yaliongozwa na imani. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, je, nikujulisheni kuhusiana na biashara? Maana Waarabu walikuwa ni watemi na watu ambao wamebobea katika biashara, wanajua biashara ili mtu afanikiwe aweje, lazima ajitoe muhanga, atoke, asafiri, arudi, abembeleze, aangalie mazingira, wapi panafaa, vipi afanye biashara yake, anayajua yote. Sasa Allah anawaita kwa namna ambayo wao wamebobea na wanafahamu, ni kujulisheni biashara ambayo itakayokuokoeni na adhabu iliyokuwa kali. Hal istifahamuna atashwiq, Allah yushawiq, anatupa tamaa, anatupa yani tu jambo tupende, anatushawishi tutege masikio, kuna kitu gani? Tu'minuna billah wa rasulihi, ni kumwamini Allah na mtume wake. Jihad wa nia. Wao hapa Si wau ya tartib, wau lilmutlaq aljam, haionyeshi utaratibu kwamba haya mambo lazima yawe sambamba. Huwezi kufanya jitihada bila imani ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna mafanikio, na imani bila matendo hakuna mafanikio. Kwa hiyo akasema Allah, kwanza muaminini Allah na mtume wake, yani jitahidini sana msio na shirki kubwa wala ndogo. Mnavyotekeleza habari hizi za kheri, ondosheni shirki kubwa ndogo, ili muweze kufanikiwa. Tena muaminini kweli Allah, msio na shiriki, na mfuateni Mtume Muhammad sana katika kuyafanyia yenu. Kwa hiyo mumwamini Allah na mtume wake. Halafu sasa kinachofuata sasa ni nyinyi kuwa tayari kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Dhalikum khairul lakum, hayo mambo mkiyafanya ni bora zaidi kwenu nyinyi. Kama kuna mambo yalikuwa bora na mazuri na yenye faida kwenu nyinyi, basi hakuna zaidi ya mtu kumwamini Allah na mtume wake, halafu kuishi namna atakavyo Allah chini ya mwongozo wa Mtume salama. Ukiweza kuyafanya hayo, basi jihadi kwako ni nzuri sana. Umepigana na nafsi yako, umepigana na mali yako, umekuwa tayari kutoa kila chako, mwili wako, watoto wako, mali yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini basi usifikie kwenye tija? Utafikia huko. Zanzibar, hali ambayo tumeifikia hivi sasa, usidhanie kwamba imekuja kwa bahati mbaya. La, hapana. Ni mipango endelevu ya wale ambao kinyume chako, ambao hawalali, wewe unalala, wenzio hawalali. Hapa ndipo tulipofika. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wao wanatamani lau nyinyi mngekufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Kwa hivyo jitihada imefanyika, imefika pahala sisi tumekanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila tulichokuwa nacho basi tunakiamini kile kitu, hatumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imekuwa Zanzibar ni dimbwi la maasi. Zanzibar ni pahala ambapo sasa mtu anafanya maasi ya kutosha anavyotaka na hakuna kuweza kuzuia. Imefikia hatua hiyo. Hili si jambo ambalo limekuja tu kwa bahati mbaya, ni mambo ambayo watu wamefanya jitihada, wamepanga mipango ya siri ya kurtadisha Waislamu ndani ya Zanzibar. Rejea uone hasa wenzio wanafanya kazi, wewe umekaa huna wasiwasi yote, umelala huna habari yote. Ulipopote pale ulipo wewe unaamini kile ndo ndicho, humwamini Allah. Wenzio wakija wanakuja kwa malengo yao. Ukisomeshwa historia wa missionaries walivyoingia katika visiwa hivi, nani? Wakristo. Wewe utasema wamekuja kuchukua mali ghafi. Hiyo ni plani nyingine kabisa. Plani kubwa ni kueneza itikadi yao katika maeneo haya. Hiyo ndo plani kubwa, soma historia. Lakini wewe ulionilo sasa umebadilishwa itikadi, umebakia jina na kuingia misikitini masaa sala tano unakuja na unafanya, lakini tayari akhlaki yako kila kitu umeshabadilishwa kabisa. Lolote ambalo Muislamu analifanya analifanya chini ya Uyahudi au Unaswara, hakuna jingine. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa halu qawmahum dar albawar jahannama yaslawnaha fabisa alqarar. Umeona wale ambao wamegeuza neema ya Allah kuwa ni ukafiri, watu wao wamewaingiza katika dimbwi la maangamivu. Hakika jahannam wataingia, na ni sehemu mbaya sana mtu kufikia hiyo. Leo Waislamu tupo katika mazingira haya. Usighururike na kanzu na kofia ya mtu nzuri, usighururike na mtu kuingia msikitini Ijumaa akatoka. Angalia maisha yake kwa ujumla, anayaishije, yukoje? Tunasali siku zote, tunaomba ndani ya sala, ya Rabbi ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale wema, mitume, wale waamini mitume, watu wema na mfano wake, tuongoze huko. Ghairi almaghdubi alaihim wala dhalina, wala tuepushe na wale walioghadhibikiwa. Nani hao? Alyahudu alladhina arafu alhaqa fakhalafuhu, walitambua haki kwamba hii ndio haki, wakaiacha, wakaenda kinyume, wakafanya kinyume na haki. Waislamu leo tunasali wangapi? Tumejua ukweli lakini hatuufanyi ukweli, tunafanya kinyume na ukweli, na ndio sisi. Wala wale ambao wamepotea ambao ni manaswara hawana jitihada Ya kutafuta ukweli wakautekeleza, wamebakia kule kule. Waliojua ukweli wanakwenda kinyume, ambao wamepotea hawataki kutafuta ukweli, wanapotezwa na hawa waliojua ukweli na kuwapoteza wao, na wao wameridhika kabisa, hawana wasiwasi, hawasomi. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu leo. Anainuka mtu anakudanganya na kupeleka, unaenda wewe huna jitihada kutafuta. Kwa hiyo tunakataa nini na tunafanya nini? Haya ndio mazingira ya Waislamu. Kama tusipobadilika tukabakia hivi hivi tulivyo, hasara si ya Allah na mtume wake, hasara ni ya mimi na wewe, hakuna jingine. Man amila salihan falinafsihi wa man asafa alaiha. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha ومن تبعهما صار في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. بعد، عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم. عبد الله بن مسعود anasema nilimuuliza siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayul amal ahabbu ila Allah tabaraka wa taala? Ya Rasulullah, naomba nijulishe ni amali gani hasa ambayo Allah anaipenda kuliko amali zote. Qala, Mtume akasema, as-salatu ala waqtiha, akamwambia ni swala kwa wakati wake, kutekeleza ibada ya sala kwa wakati wake. Thumma ayu, kisha ipi baada hiyo? Birrul walidaini, akasema kuwafanya wema wazazi wawili. Thumma ayu, kisha ni ipi nyingine baada hiyo? Akasema aljihadu fi sabilillahi. Alhadith muttafaqun alayh. Tukufu Islam, iangalie kalima aljihadu fi sabilillahi na yaliyotangulia kabla hayo ni mambo yepi? Kabla ya kutaja aljihadu fi sabilillahi kwamba ni miongoni mwa matendo ambayo Allah anayapenda sana katika maisha ya mwanadamu, ni yule mtu kuishi katika ardhi hii hali ya kuwa yeye mwenyewe kajitoa kwa kila kitu kwa ajili ya Allah. Kama ni biashara anafanya kwa ajili ya Allah, kama ni kazi anafanya kwa ajili ya Allah, popote pale alipo. Inna Allaha yuhibbul abda idha amila amalan an yutqinahu, mja Allah anampenda sana mja ambaye akifanya amali yoyote aifanye kwa umakini wa hali ya juu. Umakini ni upi? Kwamba afanyaye hafanyi kwa sababu ya tumbo, hafanyi kwa sababu tu apate mshahara. Anajua mimi hapa naotazama, yuraqibni Allah, Allah ananiona, nikiharibu nitaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo iwe ni kazi yake binafsi, hawezi kuwa na ghushi, atafanya lillahi ta'ala. Iwe kazi ambayo ameajiriwa, atafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Popote awapo, yeye atafanya kwa umakini wa hali ya juu. Hii ndio maana ya jihadi, pambana, lakini Allah ndiyo iwe sababu ya maisha. Yani fanya kwa ajili ya Allah, ndio amali itatuka, itakuja juu. Chochote kifanyacho wewe katika ardhi hii, basi tumia mali yako, nafsi yako, toa wakati wako kwa ajili ya Allah, na yafanye haya mambo, sio tu unafanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana kanuni Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi, si kwamba hawezi, la, kanuni habadilishi yalikuwa kwa watu mpaka watu wa change yale yalikuwa na nafsi zao. Kwa hiyo Muislamu, badilika dhamira yako, Jihadu wa nia, badilika, unafanya kwa ajili gani? Hiyo ndo sababu iliyopelekea wenzetu hawakudanganyika na chochote kilichokuwa mbele yao kwa dunia hii, kwa sababu walifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, walimwangalia Allah. Sisi tukifanya kinyume na hivyo, lolote litakalokuja mbele yetu sisi tutatuhadaa, tutamwacha Allah, tutafanya kwa ajili hiyo. Sasa kilele cha kufika huko ni kipi? Hatua ya kwanza, ibada. Ibada zako, sala, na ndio msingi wa kila kitu, zitekeleze kwa utaratibu unaostahiki. Ielewe ibada ya sala, usiingie kusali kwa sababu tu we Muislamu. Sali kwa sheria na kwa utaratibu unaotakiwa, zingatia kila kinachotakiwa. Basi ukifanya hivyo, hatua ya pili inayofuata ni birrul walidaini. Tuangalie sasa Waislamu tumekuwa wabovu kwenye ibada tukufu ya sala. Wengi hatujui sala, tunasali kwa sababu ya urithi. Hatua ya pili, sisi familia zetu zimekatika, hazielewani, ugomvi, hatuheshimiani. Wafanyie hisani wazazi wako. Ikisikia wazazi, manake ujue kwamba na jamaa, kwa sababu baba anaye ndugu yake, anaye kaka yake, anaye baba yake ambao unamwita babu wewe. Hawa wote wanahitaji wewe uwe karibu nao. Baba akiwa anaongoza wanaofuata wengine, mama kadhalika. Lakini leo namna gani sisi tumeiga makafiri katika kuishi na familia zetu? Sisi hatuelewani, tumechukiana. Utafanyaje kazi ya Allah na Allah akakuridhia na una mazingira haya? Waqada rabbuka alla ta'budu ila iyyah wa bil walidaini ihsana. Kwanza Allah amehukumu asiabudiwe isipokuwa ni yeye, na wazazi wawili wafanyeni ihsani. Angalia, ameunganisha baina ya yeye Allah kumwabudu kweli kweli, kaleta ihsani kwa ajili ya hawa wazazi. Ikiwa familia hizi zinaishi kinyume na utaratibu, hatuelewani, tuna magomvi, vipi tutaridhiwa na Allah tabaraka wa taala? Jihadi ya kweli haitofikiwa, tija ya jihadi haitofikiwa iwapo sisi tunaishi tunavyotaka sisi, hali ya kuwa hatuelewani. Mapenzi ndo msingi wa mafanikio. La tadkhulul jannata hata tu'minu wala tu'minu hata tahabu, hamwingi peponi mpaka muamini. Sharti ya kusimani ni mapenzi. Ikiwa sisi kwa sisi hatuna mapenzi, hivi tutafanikiwa? Never and ever, hatuwezi kufanikiwa Islam. Kwa njia ndo hii ndo ikaja aljihadu fi sabilillahi. Kwa tukufu wa Islam, ukweli usiopingika, tumebadilika Waislamu, tukae sawa, tujue huu ni wajibu wetu. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kanuni aliyoweka Allah habadilishi liko kwa watu mpaka sisi wenyewe tuwe tayari kubadilika. Tuangalie wenzetu walivyobadilika na namna walivyojitoa kwa ajili ya Allah, na sisi tuwe tayari kuyafanya hayo, tutafanikiwa. Kinyume chake tutakuwa tumekula hasara, na hasara hii ni yetu sisi wenyewe. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakun amthalakum, iwapo nyie mtakataa, watakuja wengine ambao sio nyinyi, hawatakuwa kama nyinyi, watafanya inavyostahili na watafanikiwa. Lakini dini ya Allah haifi kwa sababu yako wewe. Wewe utaumia, utaondoka, utakula hasara, dini ya Allah iko pale pale. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam. Rabbina jina min adh-dhulumati ila nur birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.